Shule yetu mpya ya Kwasadala tunamshukuru Mungu sana. Kwanza niseme Mama Samia oye!
Oye.
Oye. Jinsi unavyoona kama jinsi wakina mama wanavyojali, mama ameona aweze kutujali kwenye kata yetu ya Masama Kusini, kama mheshimiwa wangu diwani alivyotangulia kuongelea kwamba hapa tumepokea fedha kiasi cha milioni 351,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule hii mpya. Kama mnavyoona miundombinu yote imekamilika, ni vitu vidogo vidogo tu vimebaki vya kumalizia. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, tuko asilimia 99. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kupata shule hii, kama ambavyo amekwisha kukueleza, kutokana na changamoto ambayo tulikuwa tunaifesi hasa kwa ajili ya watoto ambao tulikuwa na shule moja tu ya Msamadi ambayo ndio ilikuwa imebeba kijiji kizima. Kwa hiyo pale wanafunzi walikuwa kama 1000 na kama mheshimiwa alivyozungumzia, lakini sasa kutokana na ile changamoto ambayo wanafunzi walikuwa wanavuka na kugongwa, kwa kweli itakuwepo tena. Kwa hiyo vitongoji upande huu ambao kuna cha Matoo, kuna cha Msasani, huku watoto watavuka tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na pia kwenye kata tumepata shule nyingine mpya ya sekondari ambayo imejengwa katika kijiji cha Mkombozi. Kwa hiyo bado tunaishukuru serikali kwa kutupa shule. Kwa hiyo ile shule wametoa milioni 584 na kama senti 25. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa kupata pia sekondari mpya kabisa kama ilivyo shule hii mpya. Si kitu rahisi, ni kitu ambacho ni cha kumpongeza mama na kumshukuru Mungu kipekee kabisa kwa kupata miradi miwili mikubwa kabisa kwenye kata moja. Tumepata sekondari, hapo hapo tumepata shule ya msingi. Kwa hiyo pia tulikuwa na sekondari moja tu, sekondari ya kata ambayo ni Mkwasa, lakini sasa sekondari nyingine. Kwa hiyo tumeshapata sekondari mbili za serikali. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, tunamshukuru mama, Mungu aendelee kumtunza, Mungu aendelee kumpigania. Mama Samia oye!
Oye.
Oye!
Haya, mama mjumbe wa serikali afu wa chama.